Nilipata tatizo kidogo la kuliwa na mifugo na mnyama simba. Takriban wiki 2 zimepita, nilikuwa nikiwa nimelala usiku, simba akaingia hapa zizini, walikuwepo simba watatu. Wakashtua ng'ombe wakatawanyika usiku. Baada ya ng'ombe kutawanyika usiku, wakakimbia wakaenda porini. Baada ya kukimbia kwenda porini, nilibahatika kuwapata 15, wengine walipotelea porini, wengine wameletwa wakiwa tayari wameshapigwa na wengine wameliwa na fisi. Kwa hiyo nilikuwa na idadi ya ng'ombe 48, sasa nina ng'ombe 30, karibu ng'ombe 12 hazipo. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, walikuja serikali na wanaohusika kwa habari ya mifugo, bwana mifugo, wakaangalia hilo tatizo nililopata. Baadaye wao wakaja wakanitafuta, wamekuja hapa Jumapili wakaangalia mazingira, wakaniambia wanataka kunijengea zizi. Nililipokea nikawashukuru. Kwa hiyo mpaka sasa wanaendelea na kazi. Nawashukuru sana serikali, uongozi.
Tatizo hili la migongano ya wanyama na binadamu limekwepo sasa takriban miaka michache iliyopita, limekuwa likiongezeka. Sasa sisi kama wadau wa uhifadhi niseme tu wazi kwamba sisi tunawapenda wanyama na tunawashukuru wananchi wa Robanda kwa sababu na wao wamekuwa wakiishi na hawa wanyama miaka mingi, na tunawachukulia kwamba wanajamii wa kijiji hiki ni wahifadhi wazuri wa asili. Hatutaki wananchi kwa sababu ya kuishi na hawa wanyama waendelee kusononeka, kuumia kwa sababu ya kupoteza mali zao. Hivyo tukaona kwamba ni vizuri kushirikiana na serikali kwa sababu sisi ni wadau. Serikali ndio ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha usalama wa wananchi uko sawasawa. Tukasema hebu tuje pamoja na wananchi katika vijiji hivi viko 7 vya Ikona WMA, tujaribu kutafuta mbinu mbalimbali za kisayansi na za kiasili za kupunguza hii migogoro.
Tuko katika kijiji cha Rubanda ambapo tunakamilisha ujenzi wa boma ambalo ni boma maalum la kuzuia wanyama pori wakali wasivamie mifugo. Boma hili tulilolijenga leo ni boma la mfano ambalo lina upana wa mita 18 na urefu wa mita 15. Ukiangalia hili boma kwa nyuma, ni boma ambalo limejengwa kwa usanifu kabisa. Ni boma ambalo linaweza kuwekwa idadi ya ng'ombe 50, na boma hili limezingatia viwango vyote vya ubora na ni boma bora ambalo ni kwa ajili ya wananchi mbalimbali katika wilaya ya Serengeti kuja hapa kujifunza kutengeneza boma kama hili kwa ajili ya kupambana na matatizo ya wanyamapori wakali. Mkakati wetu sisi kama watafiti, tutaendelea na kufanya tathmini katika maeneo mbalimbali ambapo kuna migongano baina ya wanyamapori wakali pamoja na binadamu, na tungependa wananchi washiriki wenyewe katika ujenzi wa maboma, kwa sababu tumeshawapa elimu, tumeshawapa mfano wa maboma, na tutaendelea kusisitiza mashirika mbalimbali, Frankfurt Zoological Society na mashirika mengine kuendelea kutoa support angalau 75% waweze kuchangia vifaa na mwananchi aweze kuchangia 25% ili angalau maboma haya yaweze kutengenezwa kwa baadhi ya maeneo mbalimbali kama mchango wa Frankfurt kwenye uhifadhi, lakini pia kusaidia mambo ya jamii na kipato cha jamii.
Hiki mnachokiona hapa sasa ni utafiti umeonyesha kwamba moja ya maeneo muhimu yenye migogoro, simba anapotoka nje ya maeneo ya hifadhi huwa wanaenda kwenye maboma yanayohifadhi usiku mifugo, na pale wamegundua kwamba maboma mengi ni hafifu na hayana uwezo wa kuwadhibiti kwa yote mawili, kwa simba kuingia, lakini pia mfugo kubomoa na kutoka nje mara simba anapokuwa anaonekana. Kwa hiyo kwa kuangalia mifano mbalimbali na tafiti zinavyoonyesha, Tumefika mahali sasa tunataka tuishauri hii jamii kwamba hatua ya kwanza ya msingi ya kujihami dhidi ya simba wanaovamia mifugo ni kuboresha maboma. Na kwa mfumo huo tumekuja na mfumo ambao pia utakuwa unafanyiwa majaribio, ambao mnaona hizi nguzo nyuma yangu hapa ni nguzo imara kabisa ambazo hizo zitatumika kushikilia nyavu, ambayo ile nyavu itamiminwa na zege kwa chini kiasi kwamba hakuna mnyama anayeweza akachimbua na kuingia. Sehemu nyingine ni tunaandaa vijana ambao watakuwa wanafuatilia mienendo ya hawa simba mara wanapoingia tu vijijini. Hawa ni vijana ambao wamepewa mafunzo ambayo wataweza kuwa na taarifa za awali juu ya uwepo wa simba vijijini, na kwa maana hiyo waweze kutoa tahadhari.
Niseme tu kwa ujumla wake kwamba hifadhi ya Taifa Serengeti kwanza inazungukwa na vijiji takribani 248. Sasa katika vijiji hivi tunatambua kwamba kuna changamoto ya wanyama wakali. Lakini pamoja na hayo yote hifadhi ya Taifa Serengeti kwa kushirikiana na wadau wengine tunashirikiana na jamii kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo hili la wanyama wakali. Na kama sasa njia hizi zitaweza kutumiwa, tunaamini kwamba tutaenda sasa kukabiliana na hili tatizo la wanyama waharibifu wa mazao pamoja na hawa wanyama wakali.
Kwamba mwisho wa siku tunatafuta tu namna gani tunaweza tukakaa pamoja na shughuli za uhifadhi bila kuathiri kila upande au kupunguza changamoto zilizopo. Tunafahamu wilaya yetu ilivyo kwamba tuna rasilimali nyingi za uhifadhi na mnapewa pongezi nyingi sana kwa kutenga maeneo makubwa ya uhifadhi. Sasa siku zote kitu chenye faida haikosi pia kuwa na changamoto. Kwa hiyo hizi jitihada ni katika kutafuta tu namna gani tunaweza tukaishi pamoja na shughuli za uhifadhi na kupunguza changamoto zilizopo. Nirudie kusema kwamba nashukuru sana taasisi ya hifadhi ya FZS, nishukuru taasisi ya utafiti wa wanyamapori ya TAWIRI, nishukuru wadau wengine wakiwepo TAWA, Grumeti na wengine wengi tunaoshirikiana nao, WMA, Ikona, nao tuko nao pamoja katika kutatua changamoto hizi. Lakini tumepewa leo kitu ambacho ni kizuri sana. Tumeona mfano wa namna gani ya kutatua changamoto hizi, hasa kwa kuangalia hii shughuli tuliyofanya leo hapa. Tumekuwa na mafunzo haya kwa siku 5. Ni mafunzo ambayo yametumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumefundishwa, tunaomba tuithamini sana na tutegemee kupata matokeo mazuri.
Tumepata mafunzo haya kwa ajili ya kuwafundisha pia wananchi ama wananchi wenzangu ambao wanaotokana na kijiji cha Robanda waweze kujenga mazizi yaliyo bora, kuepukana na uharibifu wa simba na fisi. Ila simba ndio wamekuwa gumzo katika kijiji chetu. Wamekuwa wakivamia mazizi, wanaua ng'ombe, wanakula mbuzi. Lakini sasa ukienda kuangalia mazizi yale ambayo wanatunzia mifugo imekuwa ni changamoto, yamekuwa ni mabovu. Kwa hiyo hili zizi ambalo liko nyuma yangu hapa ni mfano wa mazizi yanayotakiwa kujengwa. Niwaombe wananchi wenzangu ama wahitimu wenzangu pia, tutakapotoka hapa tuende kuwafundisha wananchi wenzetu namna ya kujenga mazizi yaliyo bora.